Hafla ya ufunguzi wa kuku wa soko hili la kisasa ni miongoni mwa shamra shamra za maadhimisho ya miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Nilipokuwa nazunguka kule mahala, nimeona sehemu nzuri sana ambazo zimefanywa, kuku atawekwa mahali pazuri, atatunzwa pale, wale wanaokwenda na namna gani uchafu utatengenezwa. Lakini nimekwenda kuona pia sehemu ambayo wakina mamalishe wametengewa maalum, ambapo tutapata supu za kuku. Ufunguzi wa soko hili la kisasa umezingatia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015 2020, ambapo kupitia ibada aliyoisoma naibu waziri ya 123 ya Chama cha Mapinduzi imetamka kuwa itahakikisha kuwa serikali itatekeleza, na kama alivyosema Mheshimiwa naibu waziri kwamba tumetekeleza na ameinukuu hiyo sera na tumeiona. Sote tupongeze misimamo ya Chama cha Mapinduzi, ikisema jambo linakuwa. Wanasema walidhani haiwi, si amekuwa, na wanaona kama hawana macho basi wapapase. Suala la uendelevu wa mradi huu ni muhimu, hasa ikizingatia kwamba lengo la uzinduzi wa mradi hii ni kuiwezesha manispaa kujitegemea kimapato na kupunguza utegemezi wa kibajeti kutoka serikali kuu. Aidha, utekelezaji wa mradi huu unatarajiwa kuongeza kasi ya tafsiri utekelezaji wa sera ya uchaguzi ya ugatuzi, centralization, mambo yaliyowekwa pamoja kwa ajili ya maendeleo, kila mmoja aweze kusimama kwenye eneo alilopewa D by D kwa vitendo, kwani halmashauri zinatarajiwa kuwa na uwezo wa kupanga, kuamua, kutekeleza mipango yao kwa kutumia rasilimali au mapato yatakayopatikana kupitia miradi hiyo mikubwa iliyo katika maeneo yao walioibuni wenyewe. Baraza la Manispaa liendelee kuimarisha mfumo wa ukusanyaji wa mapato kwa njia kielektroniki ili kuziba mianya ya uvujaji wa mapato yanayotokana na viingilio hivyo.
Oye.
Baada ya kusema maneno hayo, sasa naomba nitamke rasmi kuwa soko la kuku lililopo hapa Darajani nimelifungua rasmi, na twende tukalitumie, na Mungu awabariki sana mtakapokula vyakula kutoka sehemu hiyo.
Amin.
CCM oye! Mapinduzi!
Daima mbele.